Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa kufunga pazia kwa upande wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, hii leo majira ya saa 10 za jioni kwenye dimba la Mkapa, mchezo ambao ni kumtazama tu pia Kim Poulsen. Je, mwendo wake unakuweje? Mpaka sasa hivi bado hajaweza kupata ushindi. Tayari michezo miwili ambayo ameifundisha akiwa kama kocha ndani ya timu ya taifa ya Tanzania hajaweza kushinda. Tunakumbuka mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya alifungwa 2-1, lakini pia mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Equatorial Guinea akapoteza 1-0. Jambo lake lingine tena la kujiuliza ni leo kwenye dimba la Mkapa dhidi ya Libya, na hiki ndicho kikosi ambacho kocha Kim Poulsen ameweza kukiweka. Nambari 1 ni Aishi Manula. Tunafahamu ubora wa Aishi Manula, ni moja ya magolikipa wenye ubora wa hali ya juu. Tayari ameweza kuonyesha uwezo wake kote kuwili, yani kwenye AFCON pia akiwepo Simba kwenye michezo ya kimataifa. Tayari ameonyesha kwamba yeye ni golikipa wa hatari, ni golikipa ambaye afanani na golikipa yoyote yule ndani ya Tanzania. Lakini pia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Libya, Shomari Kapombe amepewa nafasi ya kucheza kwenye eneo hilo kuweza kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Tunafahamu ubora wa Shomari Kapombe, ni moja ya mabeki wenye uhatari zaidi ndani ya ligi kuu bara, lakini pia Afrika ya Mashariki. Hivyo ubora wake ndio ambao unaendelea kumuaminisha Kim Poulsen kuendelea kumwamini kwenye eneo la nambari 2. Lakini pia nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, jinsi ambavyo anakaba, jinsi ambavyo anashambulia, ni moja ya mabeki wa kisasa ndani ya Tanzania. Hivyo ubora wake ndio ambao unazidi kumfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia nambari 4 ni Kelvin Yondan. Kelvin Yondan kwa mara nyingine tena amerudishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania na kocha Kim Poulsen baada ya ujio wake. Hivyo Kelvin Yondan ubora wake ambao alionao, ambao kauonyesha ndani ya Polisi Tanzania, bado anaendelea kuaminiwa ndani ya timu ya taifa Tanzania. Lakini pia nambari 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezo wa Equatorial Guinea hakuweza kupewa nafasi. Kwenye mchezo wa leo coach Kim Poulsen anampa nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto kuonyesha kile ambacho anacho. Lakini pia kwenye eneo la viungo wakabaji watacheza wawili, atakuwepo Himidi Mkami, Himid Mao Mkami. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mchezaji ambaye yuko nje ya Tanzania, ni moja ya viungo wenye ubora wa hali ya juu. Hivyo moja kwa moja kocha Kim Poulsen anamwamini na anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata mbele ya Himid Mao Mkami. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo. Jonas Gerard Mkude ameongezewa kwenye eneo hilo, kwenye eneo la ukabaji. Hivyo watakuwepo wote wawili wakiwa wanaonyesha uwezo wao na umahiri wao mkubwa. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji Sure Boy Salum Abakar Sure Boy amepewa nafasi kwenye mchezo wa hii leo. Tunafahamu ubora wa Sure Boy, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo coach Kim Poulsen anamwamini kwamba kuna kitu ambacho atakipa ndani ya kikosi hicho. Mchezo uliopita hakuweza kupewa nafasi, hivyo hii leo ni moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Simon Msuva. Simon Msuva tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ubora wake ndio ambao umemfanya hadi sasa kukipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Hivyo kucheza huko si kibahati, lakini pia ni ubora wake.
Hivyo anazidi kuaminiwa. Lakini pia wingi ya kushoto anaaminiwa Ayubu Lyanga. Ayubu Lyanga tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kim Poulsen anamwamini leo ili aweze kupata kitu kidogo tu ambacho huenda wakawa wanahitaji ushindi wa Tanzania ili kujiweka sawa tu na michezo mingine ijayo, lakini pia ni kujiongeza kwenye rank za FIFA. Lakini pia eneo la ushambuliaji, yani namba 9 ni Mbwana Ali Samatta ndani ya timu ya taifa Tanzania. Bado hajaonyesha vile vitu ambavyo Tanzania wengi wanaamini kwamba wangevipata kupitia Mbwana Ali Samatta, lakini pia ubora wake ndio ambao unazidi kumfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Tanzania, hivyo anazidi kuaminiwa. Lakini pia hicho ndicho kikosi. Ni rejee Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Kelvin Yondan, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Himid Mao Mkami, 7 Simon Msuva, 8 Jonas Gerard Mkude, 9 Mbwana Samatta, nambari 10 Salum Abubakar Sure Boy, 11 Ayubu Lyanga. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuwakabili hapo baadaye Libya. Je, kwa upande wako unadhani Tanzania tutatoboa kwenye mchezo hapo baadaye? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.